Kwa mara nyingine, hamjambo mtazamaji wa chaneli za JoFa Media. Amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa pamoja nawe popote unapotazama chaneli yetu. Hatuna budi kusema asante toka ndani ya moyo, wewe unayezidi kutukopa jicho kwa ajili ya kutazama huduma zetu popote ulimwenguni tunapokutangazia. Moja kwa moja ungana nasi toka DRC. Natasha Mingo Andrea linakuwa jina langu, ninakutangazia toka jiji la Bukavu. Tuanze habari hizi na habari za magonjwa. Kesi 341 za kipindupindu na vifo vitano katika kanda 16 za afya zilizoathiriwa kutoka Septemba 11 hadi 17 hapa Kivu Kusini. Takwimu zimetolewa na kitengo cha afya mkoani katika taarifa fupi ya mikakati kwa mabadiliko ya kijamii na kitabia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu mkoani humo. Ilikuwa Jumanne hii Septemba 26. Kivu Kusini katika hali ya dharura, mbali na kanda za afya ambazo hazijafikisha wagonjwa zaidi ya 26, kanda za afya zilizoathirika zaidi ni Shabunda iliyo rekodi nafasi ya kwanza ikiwa na wagonjwa 79 na kifo kimoja kimerekodiwa wiki iliyopita. Ruzizi kesi 64, hakuna aliyefariki. Uvira kesi 37, hakuna aliyefariki. Murundu kesi 26 na vifo vitatu. Katana kesi 27, hakuna aliyefariki. Hii itakuwa msingi wake ni kuhara damu na upungufu wa maji mwilini katika maeneo kadhaa ya afya katika majimbo, tatizo lililohusishwa na ukosefu wa maji ya kunywa na kutozingatia usafi wa mazingira, kama alivyoonyesha Jean-Claude Kulondwa, mkuu wa ofisi anayesimamia usafi na afya upande wa umma katika DPS. Hili ndilo sababu wanaalika idadi ya watu katika mabadiliko ya tabia ya kijamii kupitia usafi wa mikono kwa wakati, matumizi ya maji ya kunywa na uhifadhi sahihi wa vyombo vya maji, pamoja na kusafisha mboga kabla ya matayarisho. Anatangaza kampeni ya uhamasishaji dhidi ya kipindupindu ili kufikia malengo yote itakuwa ikipangwa na wajumbe wa kujikinga dhidi ya janga hili. Jean-Claude Kulondwa ana imani kuwa kampeni hii ni njia ya kupunguza idadi ya visa vinavyoashiria pasenti 80 ifikapo mwaka 2027 na kupunguza vifo vinavyorekodiwa kipindupindu hadi pasenti 90 ifikapo mwaka wa 2027. Ikumbukwe kuwa visa 37,730 vya kipindupindu vikiwemo visa 327 vya vifo vimerekodiwa katika majimbo 14 yanayoathiriwa nchini DRC tangu Januari. Miongoni mwa majimbo yanayoonekana sana tunaona Kivu Kusini yenye visa vingi wiki hii, Kivu Kaskazini, Tanganyika na Haut-Katanga. Na tukiachana na habari za afya, tuweze kugusia habari zingine huku tukizingatia zaidi habari za watu kujilipizia kisasi. Kesi nne za kujilipizia kisasi zimerekodiwa ndani ya saa 72 pekee katika eneo la Kadutu, hali ambayo inaogopesha asasi la kiraia katika eneo la Nkafu. Katika mahojiano na waandishi wa habari Jumanne Septemba 26 mwaka tulimo, muundo huu wa raia unasikitika kuwa pamoja na hali hii hakuna hatua za usalama zinazochukuliwa ili kuweza kukomesha janga hili. Hii ni hali ya kutisha katika kona hii ya Bukavu. Miongoni mwa matukio ya hivi majuzi, tunaona kuwa majambazi wameuawa na watu Septemba 23 huko Buholo ya pili katika eneo la Mosala. Mwengine aliuawa usiku wa Septemba 24 kwenye Avenue Hopital Generale na wengine wawili wanaodaiwa kuwa majambazi kupigwa hadi kufa siku hiyo hiyo. Kwa aina hii ya ukosefu wa usalama, kuongezeka kwa miili isiyokuwa na uhai inayokotwa imeripotiwa kwenye uwanja wa huko Buholo ya tatu katika muda huo huo, hali ambayo inaogopesha shirika la raia. Patrick Mungwakonkwa anasikitisha kwamba jambo hili linakuwa likiendelea. Anakatisha tamaa kwa wakaazi wanaojilipizia kisasi, bali anawaomba kukimbilia kwenye vyombo vya sheria ili kupata haki, ila pia anatoa wito kwa idadi ya usalama kutekeleza majukumu yao vizuri ili kesi kama na hizi zisijirudi tena. Bukavu inakabiliwa na ongezeko la ukosefu wa usalama wakati huo huo ambapo hatua za usalama zinafaa kuimarishwa ili kuruhusu idadi ya watu kuendelea na maandalizi ya uchaguzi unaopangwa kufanyika Disemba ijayo kwa amani kabisa. Asante mtazamaji wa The JoFa Media. Ni hapa ndipo tunatamatisha matangazo kwenye chaneli yetu. Hatuna budi kukutakia siku ya Jumanne njema. Alamsiki.